Jumla ya watu 10 wamefariki leo kwenye visa vya mauaji, ajali barabarani pamoja na mkasa wa moto katika sehemu tofauti humu nchini. Watoto watatu walifariki usiku wa kuamkia leo katika mkasa huo wa moto eneo la Kinangop, kaunti ya Nyandarua. Moses Waweru anatupasha kwa kina kuhusu matukio hayo ya tanzia.
Simanzi na majonzi zimetanda katika kijiji cha Githabai, eneo la Kinangop, kaunti ya Nyandarua. Wenyeji wakiomboleza vifo vya wasichana watatu wenye umri kati ya miaka 2 na 11. Watoto hao waliteketea hadi kufa wakati nyumba walimokuwa wameachwa peke yao usiku ilishika moto.
Tuliona moto ilianza kwa kiti, kwa cushion ya kiti.
Nikiwa tu huko kwa shamba, nikaona, nikaamka hivi nikaona moshi.
Tutasimama na nyinyi, tutasimama na nyinyi hadi kuzika hawa watoto, na pia tutarudi kuwachangia na kusimama na nyinyi, kwa sababu tunafahamu kwamba vyombo vyenu vya nyumba viliweza kuangamia.
Watoto hao waliaga dunia wakitibiwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha. Na wenyeji wa kijiji cha Mushwiri, eneo la Umande, kaunti ya Laikipia, wameachwa vinywa wazi na unyama uliotendwa na genge la majambazi waliovamia familia ya Lucy Wanjiru usiku wa kuamkia leo. Majambazi hao waliokuwa wamejihami kwa mapanga na silaha zingine butu walimuua mama huyo mwenye umri wa miaka 60 kwa kumkatakata na mapanga. Na kama hilo halikutosha, wakavamia wanawe wawili na kuwajeruhi vibaya. Wanawe marehemu Ian Mathenge mwenye umri wa miaka 25 na Ivy Wangari mwenye umri wa miaka 22 wamelazwa katika hospitali ya rufaa na mafunzo mjini Nanyuki, huku mwili wa mama yao ukihifadhiwa katika mochari ya hospitali hiyo.
Kuingia kwa nyumba nikakuta huyo mama ako kwa bafu na ameshaaga tayari.
Mifugo yenye tulikuwa tunaambiwa imeibiwa tuliweza kuipata tu kwa hapa tu kwa compound.
Wenyeji wa kijiji hicho wameduazwa na tukio hilo, kwani hakuna chochote kilichoibwa kutoka boma hilo, na sasa wameomba maafisa wa usalama kuimarisha doria ili kuwaepushia matukio ya aina hiyo. Na katika kaunti ya Machakos, maafisa wa usalama, mashirika ya kutoa misaada pamoja na wenyeji wako kwenye harakati za kuopoa miili ya wanaume watatu ambao walizama katika bwawa la Masinga. Inaarifiwa kuwa watu hao walikuwa wanasafirisha mizigo kutoka upande mmoja wa bwawa hilo hadi mwingine wakati boti yao ilipopinduka na maskini wakafa maji.
So walikuja hiyo masaa ya.
Tumalizie kaunti ya Kilifi ambapo mama na wanawe wawili wameaga dunia baada ya bodaboda iliyokuwa imewabeba kugongwa na trela kutoka nyuma kwenye barabara kuu ya Mombasa kuelekea Malindi. Mwendeshaji pikipiki hiyo anatibiwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.